Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ? Natumai umzima wa afya njema. Mbele yenu niko na mzee ambaye anasadikika ni babake na kijana Rafael. Sasa leo tutakuja kujua mengi kuhusiana na Rafael na pia tutatambua zaidi kwa sasa hivi Rafael yuko wapi. Mwenyewe babake atazungumza na atajitambulisha pia yeye ni nani hasa. Habari ya leo?
Nzuri tu za siku,
Salama. Vipi hali yako?
si jambo za kazi.
Salama kabisa. Labda tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Jonas Fundi Mtuka.
Kijana Rafael ambaye inasadikika kwa yeye ndi babake mzazi, labda kuna ukweli gani hasa hapa kati?
Ukweli ni yule kijana wangu
Labda unaweza kutuambia historia fupi ya namna ambavyo umeishi naye kijana Rafael mpaka kufikia hii hali?
yule ilivyomwanzia hali tulijitahidi mshughulikia mpaka ikashindikana, ikabidi yanakwenda tu, tukawa tuna jinsi tena cha kufanya.
Mtazamaji ambaye anataka kujua historia ya nyuma kabla Rafael hajafikia kwenye hii hali, alikuwa na maisha gani hasa?
Alikuwa amesoma Chunguruma hapo, nimempeleka shule tundutundu, watoto najua tena kuwahi kumaliza, kawa anajishirikisha na mambo ya uvuvi uvuvi, ndio ulio kwenda kumsababishia madhara kama hayo. Basi mwanzo wao wale vijana bwana, ndio hivyo katika kwenda kuvua vua hapo, ndio wakanchanganya wale tajiri, wakawapiga kindonga wale. Katika kuwarudisha tena, ndio hapo kwenye mashua mmoja kajipiga kisu mwenyewe, naona wale waliokuja hao wengine hao tena ndio wamekuja kuishi hapa hapa, kwa mganga hivi na hivi, kila mtu akuchukua hata mwaka. Ndio hivyo kuwa bwana.
Kwa baadhi ya watu wanaamini kuwa inasadikika waliiba madema. Hii kwako unaiamini ni kweli ama wewe unaamini kipi hasa?
Wale kama ni madema au nyavu, si tumesikia mambo ya nyavu ndio walizoiba wale, na tajiri mwenyewe walikuwa mikopo mikopo ya pesa pesa kidogo vile vile, ikabidi mambo mawili haya yamechangia.
Labda ulipata bahati ya kukutana na tajiri yake baada ya kuwa kijana wako hali yake inazidi kuwa mbaya, labda kuja kutaka hata kujua solution inakuwaje, kutokana na kwanza kijana anaendelea kuharibikiwa, lakini pia yeye anadai kuwa ameharibiwa nyavu zake kama ambavyo unavyosema. Je, bosi wake alipata nafasi ya kuja kukutembelea ili kuweza kujua nini mnafanya?
Ma tajiri ya kujitokeza, yeye alivyofanya mambo yake tena akaona kamaliza kazi.
Hamkupata wazo la kusema kuwa kama ikitokea mmekutana na tajiri yake yawezekana ikawa ni mkapata urahisi katika hali ya matibabu?
Maana kutokana na mtu wenyewe kwa kweli alikuwa fahamiki, na wale washachanganyikiwa tena, washawapoteza malengo ya kumjua hata tajiri wenyewe. Ikabidi si tumekaa tu pale, hatuna cha kufanya.
Kwa sura hii unataka kumaanisha kuwa wakati wameenda kufanya kazi almost vijana 7, upande wako ama upande wenu kama wazazi wa wale vijana hamkuwa mnafahamu wanafanya kazi na nani?
Hatukuwa tunafahamu kamwe, si tuambiwa tu wanafanya kazi na wakojani basi.
Labda kwa maelezo ya yule ambaye amewaambia, kazi gani hasa walikuwa wanajihusisha?
Walikuwa wanavua tu
Uvuvi wa aina gani?
wanyavu tu kama kawaida.
Kwa hiyo katika hizi skendo ambazo zinasemekana kuwa waliiba madema, badala yake kumbe waliiba nyavu.
Inavyosemekana bwana ni nyavu, sio madema, nyavu.
Labda katika hali ya kusikia, ulisikia wameiba kweli ama ni maneno ya watu?
Hapo tuna uhakika kama ni wameiba kweli au maneno ya watu, lakini ingekuwa kama wakuiba lisingewakumba namna ile, itakuwa ndio wamefanya kweli hilo jambo. Wenzia wa kuchelewa wote tiki tiki, ndio ambaye aliochelewa ndio huyu. Mpaka kufikia hivi na yeye hatujui, mpaka tunaambiwa tu mara amefariki, mara kasafirishwa. Sina uhakika maalum
Kwa maana hiyo unataka kusema Rafael mpaka dakika hii hujui yuko wapi.
kwa kweli, sijui kama yuko wapi.
Lakini kwa matumaini yako kama mzazi, atakuwa yuko hai au amekufa?
Ninavyoambiwa bwana, mpaka sasa mimi nimekaa tu kumwangalia Mungu litalotokea, kama nitamuona kwenye macho yangu au ndio kama itakuwa hivyo. Yaani wakati mwingine nakaa mimi nisema nishashukuru, nikimuona sawa.
Labda umechukua jitihada gani baada ya kusikia Rafael amepotea ghafla mtaani? Kwa sababu Imekuwa kuna mivumo mingi. Wengine wanasema kuwa Rafael amefariki, lakini wengine wanasema Rafael amechukuliwa na taasisi, ameenda kusaidiwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na taarifa za awali zinasema kuwa anaendelea vizuri. Wewe kama baba unaamini lipi katika haya?
Kwa kweli mi kuamini kwenye siamini lolote, kwa kuwa sijawa na uhakika. Huwa naambiwa tu na huyu bwana mwanao sasa hivi karudi huko, yupo maisha mazuri kidogo, ila kawekwa sehemu anashughulikiwa. Kweli mi safari sikushirikishwa lolote, sijui kwa wastani lolote linaloendelea.
Kwa namna ambavyo umesikia, labda umeambiwa ni taasisi gani ama mtu gani ambaye amehusika kwenye kumsaidia, kama ukiwa naamini kweli amesaidiwa.
Njo hapo nakwambia, yani sina uhakika hata taasisi yenyewe inayemsaidia. Nasikia tu ametokea tajiri tu mmoja, alivyomuona hali yake ile, kabidi yeye ubinadamu wake ulikuwa na kitu, akasema amsaidie kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Ikitokea Mungu amebariki, amekukutanisha tena naye Rafael, utakuwa na hali gani hasa katika mapokezi ama namna ambavyo umekutana naye?
Nitakuwa na furaha tu, maana sitegemei mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nitakuwa na furaha tu nikimuona kama alivyokuwa anakuja hapa wakati hajasafirishwa, alikuwa anakuja hapa, analala siku moja, anaaga asubuhi, baba naondoka, haya.
Kwa maana nyingine ni kwamba Rafael alikuwa pamoja na hali yake ile, lakini alikuwa anapajua kwa babake ambapo anapoishi.
Sana sana alikuwa anakuja. Alikuwa anakuja kabisa. Yaani huwezi kuamini kabisa, anaaga kabisa, na namwekea chakula, ananawa maji, anakula, anaosha vyombo, anaweka pale. Muda wa kulala nalala, au msikike kokolo wala nini.
Labda mara ya mwisho kuja kumuona babake, unakumbuka ilikuwa ni siku gani?
Kwa kweli sina uhakika siku, ni mwaka jana wastani, mpaka sasa hivi inachukua hata miezi 6 toka habari hizo sijamuona machoni, na mpaka sasa hivi sisikii lolote, nimekaa kimya.
Kutokana na hali yako na wewe umri kidogo umeenda, ulitegemea kama ingekuwa Rafael amepata nafuu, ungetamani kuendelea kuishi naye nyumbani akawa anakusaidia?
Sana sana. Tena nikishukuru sana. Hivi kila nakaa mimi naomba dua kabisa. Yaani wakati mwingine unafikia kulia kabisa, ndio wanaposema kilio cha mtu nzima. Ukiona pana jambo basi ndio kama hivyo. Nikimuona mimi nitashukuru sana, atanisaidia. Sina zaidi hapo.
Kwa kumalizia, neno moja kwa ambaye amefanya maamuzi mazuri kwa niaba ya kuweza kumsaidia kijana wako Rafael. Kama itamfikia hii video, ni kipi hasa ungependa kumwambia?
Huyo bwana mimi kama namuona kabisa nitamshukuru sana. Tena sana sana. Takuwa sina cha kumpa tu, lakini nitamshukuru sana kwa msaada alioutoa.